Kuchimba visima katika maeneo kame kupitia huduma za maendeleo ya maendeleo. Sapit amesema kuwa baa la njaa nchini limezidi na kutoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na Wakenya kwa jumla kuungana na kuhakikisha kuwa wamepata kutoa usaidizi kwa Wakenya wenza.
A beacon of hope for this community.
Hauna nini?
In the name of
Ripoti zikionyesha kuwa zaidi ya kaunti 20 zinakumbwa na janga la njaa. Kaunti hii ya Machakos inahofiwa kuwa na zaidi ya watu 300,000 wanaokabiliwa na janga hilo la njaa. Askofu mkuu wa kanisa la ACK Jackson Ole Sapit amewaomba Wakenya kulinda mazingira kwa kuhifadhi misitu na miti kama suluhu la kudumu la kupambana na ukame.
Na hiyo miti yote tunakata na kuuza ndio inasafisha hewa na kutupatia sisi oxygen, na ndio inashikilia maji ya ardhini kututengenezea reservoir ya maji kama hii ambayo tumechimba hapa. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya tuamke sisi wote, kwa sababu climate yetu imetuonyesha imefikia mahali hatari kwa kila mmoja wetu. Ni lazima tuinuke wote tulinde misitu, tuinuke wote tuambie serikali tulinde msitu, nasi wenyewe tulinde msitu. Na kulinda msitu ni wewe na mimi, tunaanza mahali unaishi, kwa shamba lako. To increase forest cover, tuongeze miti kama.
Alisema haya alipokuwa akizindua mpango wa kuchimba kisima katika eneo la Kisesini huko Machakos. Mpango huu utaimarisha usambazaji wa maji safi kwa wakazi wa eneo hilo. Mpango huo pia ulihusisha ufunguzi wa kituo cha afya. Askofu huyu pia alitoa wito kwa mashirika na Wakenya kuungana kusaidia walioathirika vibaya kutokana na janga hili la njaa.
Juzi tulienda kwa ofisi ya County Commissioner na swali moja tuliuliza, je, hali iko eje?